Wanashindwa kujisimamia katika maeneo yafuatayo. Nimesema nitazungumza jambo moja, kama Mungu atanisaidia naweza nikaongeza na la pili, lakini nataka nizungumze hili jambo kwa mapana na marefu, unisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Yaani pale ambapo mtu anashindwa kutumia, hiyo ni pointi sasa namba moja, anashindwa kutumia maarifa ya kimungu aliyowahi kujifunza siku za nyuma wakati changamoto zinapotokea, yaani kusahau mafundisho. Hiyo ndio shida kubwa watumishi wa Mungu tulio nayo. Leo unaona kabisa kwamba hapa kanisani tunapata mafundisho ya kutosha. Wahubiri wa kila aina wanakuja hapa wanahubiri, kutoka maeneo mbalimbali wanakuja hapa wanahubiri, lakini mtu changamoto au shida inapotokea anasahau mafundisho, network inakata, inahama, anapoteza network. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa bado tu hatujaleta wahubiri kutoka Marekani na Ulaya, ndio wajaja hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio hawajaja hapa Ulaya na Marekani sijui na wapi, lakini wahubiri wa kila namna wamekuwepo hapo wakifundisha. Lakini shida ni kuyasahau yale mafundisho. Ndio shida ambayo tunakutana nayo kwa kanisa la leo. Watu wanajisahau, wanasahau walichofundishwa, kwamba mchungaji alielekeza nini siku za nyuma. Katika hili linalolipitia, baba yetu mchungaji amewahi kufundisha nini? Yaani ukitaka kuona yani mtu ambaye anapitia changamoto alafu ajielewe, unaweza ukaanza kumkumbusha na maandiko ambayo mchungaji amewahi kufundisha. Network ilishakata, yuko mbali kabisa, hakuelewi. Hiyo ni changamoto, watumishi wa Mungu. Lazima tuwe tayari kuyaweka katika application, katika matumizi, katika matendo, mahubiri mbalimbali, mafundisho mbalimbali tunayopata hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anasema nitachukuliana nanyi mpaka lini? Nitachukuliana nanyi mpaka lini? Manake walipelekea wanafunzi wake mtu ambaye alikuwa na ugonjwa wa kifafa. Wakaanza kumwambia kusema, Yesu njoo muombee. Yesu akasema huyo mnatakiwa fanye muombee nyinyi wenyewe. Maanake mimi nimekuwa pamoja nanyi, mnawaelekeza, ninawapa maelekezo. Lazima myaweke kwenye matendo yale mafundisho ambayo nawapa kwa habari ya kuombea wagonjwa. Yesu alikuwa anawafundisha wanafunzi wake. Mgonjwa mumuombee kwa namna hii na hii na hii. Lakini wanafunzi wanapata mgonjwa, wanataka Yesu akamuombee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wanamuombea yule mgonjwa, wameegesha mikono hivi, kwa jina la Yesu toka, kwa jina la Yesu toka. Sasa yule mgonjwa hamna kinachoendelea, wanataka Yesu aje. Yesu alipofika alikuta ni wachanga, hawajashika lolote katika yale aliyokuwa anawaelekeza kwamba mgonjwa akija wa staili hii muombe kwa mfumo huu, akija mgonjwa wa staili hii muombe kwa mfumo huu. Alipofika Yesu alikuta ni wachanga, wameokoka jana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu alipofika, alipomwona mgonjwa akamwambia namna hii haitoki ila kwa kufunga nani. Sasa wenyewe wameegesha mikono pale, kwa jina la Yesu toka, toka kifafa kwa jina la Yesu. Kumbe Yesu alikuwa amewaelekeza kwamba ukikutana na ugonjwa fulani lazima ubadilishe staili ya maombi. Kama huyu mgonjwa ni mahututi, lazima wewe ubadilishe staili yawe ni maombi ya kufunga ili huyu mgonjwa afunguliwe. Walisahau mafundisho. Ndio shida tunayopitia kanisa la Mungu, kusahau kile tulichofundishwa kwenye eneo la kujisimamia. Hasa mtu anapokutana na shida kwa ghafla, anasahau kuona kwamba Mungu alimfundisha nini siku za nyuma huko, mchungaji alisema nini, walimu walisema nini, wainjilisti na wahubiri mbalimbali walisema nini. Bwana Yesu asifiwe. Shika hiyo pointi kwenye kipengele cha kujisimamia, kwamba haya yanayofundishwa madhabahuni ni ya kwetu, lazima tuyachukue, tuyaweke kichwani, tuyaweke moyoni na tuyaingize kwenye matendo.
Na matendo yenyewe hasa wakati shida inapotokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya ni mabomu, ni risasi, ni bunduki, ni SMG. Haya mafundisho unayoyapata hapa ni mizinga, ni ndege zisizo na rubani ambazo unatakiwa kuzitumia kufanya mashambulizi wakati wa shida, wakati changamoto inapojitokeza. Wewe ndio unachukua ndege zisizo na rubani, unarusha, unashambulia, unapiga, unafumua mabomu, unarusha risasi. Sasa wewe ndege zisizo na rubani na mabomu unayo, na ukuta changamoto pengine ya kifamilia au ya ndoa, Yesu, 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 wewe utapigwa. Ni wakati wa kurusha ndege zisizo na rubani. Kwa jina la Yesu ninakuamuru, ewe vurugu ambayo unaendelea katika familia yangu, ninakupiga kwa jina la Yesu, ninakubomoa kwa jina la Yesu. Huna mamlaka, ninang'oa, ninaharibu. Sio wakati wa kupiga kwanza kulialia. Hizi ni silaha unazopewa madhabahuni hapa na wahubiri mbalimbali, ni silaha ambazo unatakiwa uzitumie kufanya mashambulizi wakati wa vita. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wengine wanazo nyumbani hizo silaha na moyoni wanazo, alafu wanalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanalia na silaha wanazo, badala ya kuchukua silaha na kuanza kuzitumia, kuanza kufanya mashambulizi,